Changamoto hii ya barabara ambayo tumeiona leo iko maeneo yote duniani, sio Tanzania peke yake. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao miongoni mwao ni tour guides au wapo kwenye kundi la tour operators ambao wamekuwa na wao wanashiriki kutoa taarifa bila kupata kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hatusemi kwamba ukiona kuna changamoto usiripoti, lakini ripoti changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Peleka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, peleka kwa mkuu wa wilaya, peleka kwa mkuu wa mkoa, peleka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini sio unapeleka kwenye mitandao. Kwa kufanya hivyo unaichafua Tanzania, kwa kufanya hivyo unahujumu uchumi wa nchi yetu. Mataifa mengine sio kwamba hakuna mambo mabaya, lakini kwa sababu ya uzalendo wanachagua nini cha kupeleka duniani na nini cha kuingiza kukipeleka kupitia kwenye channel zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwagiza RPC kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wawatafute wale watu wote ambao wanachafua image ya nchi yetu, ambao wanachukua barabara zilizoko humu ndani wanarusha kwenye mitandao, kitu ambacho kwa mtazamo wangu ni sehemu ya kuhujumu uchumi. Watafutwe, wakamatwe na waweze kuhojiwa ili watuambie lengo lao lilikuwa ni nini, kwa sababu serikali hii iko wazi. Kama kuna changamoto ukatazwi kuisema changamoto, lakini ipeleke changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Wewe unapeleka kwenye mtandao, mtandao utakusaidia nini? Kwa hiyo tumeelekeza kwenye mamlaka zinazohusika au wahusika wote kupitia TCRA, kupitia na vyombo vingine, watafutwe na wakamatwe. Na kuanzia leo iwe ni marufuku kwa mtu yoyote kuchukua taarifa za kuhusiana na miundombinu ya humu ndani na kuzisambaza bila kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro au bila kibali cha hizi national park zetu zote ambazo zipo kwenye mkoa wetu wa Arusha.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.